Haya, asanteni sana Wakenya. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi tena ni mwanasiasa tena ni mwanaharakati. Leo nataka kuongea kuhusu vijana wenzetu ya kwamba imefika wakati vijana wachukue nafasi yao wa kisiasa, ya kwamba wakati ni huu, ya kwamba tumeona ya kwamba Mheshimiwa Baba anaenda kukuwa mwenyekiti wa AU. Sasa nafasi imebaki kwa vijana, na vijana ambao tunaamini vijana wengi na ambao wako ni uongozi, si wanasiasa. Tunaamini Simba Arati. Simba Arati, imefika wakati usimame kidete, uchukue nafasi ya vijana. Sisi tunakuamini uongozi wako kama Simba Arati. Tuliona wakati ulikuwa mbunge hapa Nairobi, tumeona yale kazi ambayo umefanya ni kazi mzuri, tena kazi muhimu kwa vijana. Tuliona vijana ambao ulisaidia vijana wengi wewe kama Simba Arati. So Mheshimiwa Simba Arati, leo hii mimi kama mjukuu wa Bunduki kijana Uhuru Kenyatta ninakuadhinisha rasmi ya kwamba simama kwa niaba ya vijana ili tutetee, kwa sababu hatuna viongozi ambao wanatutetea sisi kama vijana, ya kwamba tumefika wakati tunakosa wale ambao wanatusaidia kama vijana. Aswa Mheshimiwa Simba Arati, uongozi wako ni bora, ambao tunaona ya kwamba unaweza kutupeleka mahali ili sisi wenyewe tuone ambao sisi kama vijana tunaweza saidika ndani ya uongozi wa Kenya. Kwa nini support Simba Arati? Simba Arati tuliona ya kwamba alipokuwa mbunge wa Dagoretti, ya kwamba Simba Arati alisaidia vijana wengi sana chini ya uongozi wake. Ni Simba Arati ambaye alitoka, historia ya Simba Arati ni ndefu, ya kwamba Simba Arati alianzia kama mtu ambaye anasiagia watu hii na posho mill. Baada ya kukua na posho mill, Simba Arati akakuja kukua kansila. Baada ya kansila, Simba Arati akakuja akakuwa mjumbe kwa miaka 10. Saa hii leo Simba Arati ni governor. Na Simba Arati tumeona yale ambayo anafanya hadi ndani ya Kisii leo, ya kwamba wale ambao walikuwa wanakula pesa ya serikali bure bila kufanya kazi, ma girlfriend na ma boyfriend ya watu, Simba Arati aliondoa. Sasa wenye ambao wanafanya kazi leo Kisii County ni wale ambao watakula kazi kwa jasho yao, wanakula mshahara kwa jasho yao. So mimi kama mjukuu ninaona ya kwamba Simba Arati anastahili kuongoza ODM. Simba Arati anastahili kuongoza vijana ili tuchukue serikali kama vijana, kwa sababu Simba Arati si muoga. Simba Arati ni mtu ambaye anafanya kazi yake bila mapendeleo. Simba Arati ni yule kiongozi anayefanya kazi bila ubaguzi. Simba Arati ni mtu ambaye anafanya kazi bila kuangalia wewe unatoka kwa jamii fulani ama kwa mtu fulani. Simba Arati ni mtu aangalia kwamba wewe baba yako amejulikana na baba yako wewe hujulikani. Wote anaweka equal, yani kila mtu ni sawa kwa uongozi wa Simba Arati. Sasa Simba Arati, mimi nakudhinisha ya kwamba bwana gavana Simba Arati ya kwamba simama na hawa, na kwamba hawa ukisimama nao wanaweza kukuelekeza mbele, kwa sababu uongozi wao ni tosha, ya kwamba mtu kama Ledama Olekina, ukiungana na Ledama Olekina tutasonga mbele bwana Simba Arati. Mtu kama Caleb Amisi, hao ni vijana ambao wanatosha kuongoza chini wa Simba Arati. So tunakuomba ya kwamba Ali Hassan Joho pia anatosha kuongoza, ukue chini ya Simba Arati ili tusonge basi, kwa sababu Simba Arati naamini uongozi wa Simba Arati ya kwamba Simba Arati uongozi iko ndani ya kukuwa rais. Huyu ni rais mtarajiwa miaka ijayo. So tunaona ya kwamba baada ya kumaliza governor kama governor wa Kisii kwa mihula yake miwili, so tunakudhinisha kwamba 2032, kwa sababu uko na uwezo, uwezo ulio nayo ya kwamba uko na uwezo ya kimaendeleo, uko na uwezo ya kuleta vijana, uko na uwezo ya kusaidia vijana, uko na uwezo ya kusaidia kila jamii na kila mtu. So mimi kama mjukuu naona ya kwamba Simba Arati anastahili kukua uongozi, kukua kiongozi ya vijana, kukua kiongozi wa taifa hili, kukua rais wa Jamhuri wa Kenya, kwa sababu ako na uwezo. Yule ni mtu ako na uongozi, yani uongozi iko ndani ya Simba Arati. Ukiangalia Simba Arati ni mtu ambao uongozi iko ndani mwake. So ninakuomba Mheshimiwa Governor Simba Arati ya kwamba shikilia Ledama Olekina, shikilia Caleb Amisi, shikilia Ali Hassan Joho, shikilia Maina Njenga, shikilia Ndindi Nyoro, shikilia hawa wote wote, leta pamoja ili tusongeshe nchi yetu mbele, tukuwe na maendeleo, tukuwe na miradi, tukuwe na faida ambayo watu wanaweza faidika, vijana wanaweza saidika. So mtu kama governor wa Homa Bay Bi Gladys Wanga, so ninakuomba ukiangalia utendaji kazi wa governor wa Homa Bay, weka kwa mpangilio yako, weka pia Wandayi kwenye mpangilio yako, ili tusonge mbele pamoja chini uongozi wako kama kiongozi wetu hapa Kenya, kwa sababu Raila Odinga akiondoka, yule mtu ambaye anaweza tetea mnyonge, anaweza tetea mlala hoye ni Honorable Governor wa Kisii, Honorable Simba Arati, mchapakazi, kwa sababu tunajua ya kwamba utendaji kazi wako haina ubaguzi wala haina tashwishi yote, kwa sababu wewe si mtu wa Ubaguzi, we sio mtu ambaye kupendea wengine, we ni mtu ambaye uko na upendo ya natural kulingana kila mtu anafanya kazi yake. So Mheshimiwa Gavana wa Kisii Honorable Simba Arati, mimi ninakuomba ya kwamba simama dhabiti, simama imara, chukua uongozi chini cha wa Raila Odinga. Baba akistaafu kwa siasa, akienda mambo ya AU, tunakuomba ya kwamba tuongoze katika hii unyanyapaa, tuongoze katika hii dhulma ya kugandamiza Mkenya, tuongoze katika haya mambo ambayo watu wanadhulumiwa, tuongoze katika haya, kwa sababu baada ya baba kuondoka, yule mtu ambaye anasimama akanye serikali iliyoko sasa hivi ni Simba Arati. Without Simba Arati hakuna mtu anaweza simama kumkanya serikali ya kwamba mnafanya ABC ambayo ni mbaya kwa mwananchi. So tunakuomba ya kwamba Bwana Gavana Simba Arati ya kwamba simama nasi, tupiganie, tudinishe ili tutembee shako kwa bako, kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga akiondoka katika kwenye hii siasa hakuna mtu atakuja kurekebisha yale maovu na yale mabaya ambayo inatembea. So wewe mwenyewe kama tunakuona kwamba tumepiga tarubini mahali popote, hauna ufisadi, hauna kasfa yoyote ambayo inaweza kukushinda kurekebisha serikali, kwa sababu wengi wao ni watu ambao wako na kasfa. So ukiwa na kasfa ni ngumu kurekebisha the government ambayo yenye iko kwa mamlaka. So Mheshimiwa Simba Arati ni mtu ambaye hana kasfa yoyote. Angalia wote waliokuwa magavana wako na makesi mbali, lakini Mheshimiwa Simba Arati ni mtu ambaye amekuwa mbunge, amekuwa safi, ni mtu ambaye amekuwa sasa leo gavana, amekuwa safi. So tunakuomba Mheshimiwa Gavana Simba Arati ya kwamba simama nasi, simama ili tupiganie, kwa sababu hakuna yule ambaye atakuja kutupigania, ya kwamba ukiondoka hakuna mwingine atakuja. So ukilegeza kamba hii taifa, aswa upande wa vijana sisi, hakuna yule mtu ambaye tunategemea. Yaani lengo zetu zote na nia zetu zote na imani zetu zote tumeweka ndani ya mkono ya Simba Arati, ya kwamba hakuna yule ambaye anasukuma William Ruto, ya kwamba wewe binafsi ndio unaweza sukuma. Jinsi umesema leo katika Homa Bay ya kwamba baba aende tu AU, lakini wewe utabaki kutupigania sisi kama vijana. So ninakuomba Mheshimiwa Simba Arati, simama na vijana wenzako, weka Ledama karibu, weka Governor Gladys Wanga karibu, weka Opiyo Wandayi karibu, weka Maina Njenga karibu, weka Ndindi Nyoro karibu, kwa sababu utendaji kazi. Ndindi Nyoro napendia kitu moja kwa sababu utendaji kazi wake. So tunaweza kumbadilisha atoke katika hiyo chama cha wakora akuje katika chama cha ODM ambayo kiongozi wake ambaye ataenda kukua Simba Arati, ili Simba Arati kukua kiongozi wa ODM ili aturekebishie yale maovu na yale mabaya ambayo ilikuwa inafanyika, kwa sababu tumeona vijana wengi hawajawahi pewa nafasi chini ya uongozi kama haya. Tujaona vijana wengi hawajawahi nominatiwa kwa sababu gani? Ni mapendeleo na hulka kama hayo. So hiyo ndio langu kama mjukuu, na kuomba ya kwamba Mheshimiwa Gavana, simama na vijana. Baada ya Raila Odinga, yule mtu ambaye uongozi wa chama cha ODM imeenda kwake ni wewe. Yule mtu ambaye anastahili kukuwa president katika hii Kenya baada ya yule mtu ni wewe, kwa sababu uko na uwezo na uko na capacity na uko na mamlaka na uko na nguvu ya kufanya hayo yote. So hayo ndio maoni yangu kwako, na kuomba Mheshimiwa Simba Arati ya kwamba shikilia mikono zetu sisi kama vijana wadogo, ili tukupiganie, ili usongeshe Kenya mbele mahali ambapo baba alikuwa anataka kufikisha Kenya, ili mwenyewe kama Simba Arati tufikishe, kwa sababu tunaamini uongozi wako ni bora kushinda uongozi yote. Asanteni sana na Mungu awabariki.